Kwa Bwana Happiness Nesivinga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Neshi Mintek Laboratory ambayo ni maabara inahusika na vipimo vya madini vya kila aina. Tunachokifanya sana sana ni kupima kuanzia mwanzoni unapoanzisha mgodi, kujua kwamba kuna kiasi gani cha madini na kwa kiwango gani, na pia kinaweza kikapatikana kwa kutumia njia gani. Ndio kazi tunayoifanya. So tunaanza na wachimbaji wa kuanzia wa chini, wa kati, hata na migodi mikubwa, wote ni watu ambayo tunashirikiana nao kuwapa huduma wa kuweza kujua nini cha kufanya na kuna kiasi gani na nitumie pesa kiasi gani kulingana na majibu ambayo tunawapa kwenye vipimo. Na kitu kikubwa, huyu mkutano umetusaidia sana kwa sababu tumeweza kukutana na wadau wanayohusika na mambo ya madini kutoka sehemu mbalimbali, na wengi walikuwa hawaamini kwamba kuna kampuni ya madini ya kimataifa inaweza kupima kwa kiwango cha kimataifa kinaitwa International Accreditation inayotokea Tanzania. Na Neshi Mintek ni kampuni ya hapa Tanzania na mmiliki wa hii kampuni ni Mtanzania, ila viwango vyote ni viwango vya kimataifa ISO 17025 accreditation. Kuna changamoto nyingi tumekutana nazo, lakini kikubwa ni kwamba wadau wengi wanayohusiana na biashara ya madini wanapata changamoto ya kujaribu kutuma sample nje ya nje ziende zikapimwe, lakini kwa sababu ya uwepo wetu tumeleta unafuu, hamuna tena gharama kubwa au wala kupoteza muda ambayo unakuwa unasubiri mpaka sample yako ifike Australia, Canada au nchi mbalimbali kwa ajili ya vipimo. Hivi vyote vinafanyika hapa Tanzania na kwa ndani ya muda. Hii imeleta unafuu mkubwa sana kwa wachimbaji au watafiti wa madini, kwa sababu unapata muda wa kufanya kazi yako ndani ya muda, unakuwa na nafasi ya kutoa maamuzi ndani ya muda. So ni kitu cha muhimu sana, hakuna tena kuhangaika. Kuna vipimo vya kitaalamu vya juu vinapewa majina ya metallurgical test au beneficiation test. Hivi ni vipimo vya juu kabisa vya kujua kwamba je, hii sehemu niliyoipata nikiifanyia kazi nitapata faida au hasara. So hivyo vipimo vyote zamani zilikuwa zinafanywa nje ya nchi, lakini kwa sasa Neshi Mintek Laboratory ina uwezo wa kufanya hivi vipimo kwa kiwango cha kimataifa na kutoa majibu yanayotambulika kwa mamlaka zinazohusika na madini kama SAMREC, JOC au NI 43 ya Canada.
Swala la wachimbaji wa madini kuambiwa wasiende kuuza madini nje ila wauze ndani katika masoko ya ndani limewasaidiaje nyie na kuwaongezea wateja kiasi gani?
Hilo suala limetusaidia sana kwa sababu kulikuwa na changamoto ambayo wachimbaji wadogo wadogo walikuwa wanapata kiasi kidogo kuliko kile wanachopaswa kupata kwa sababu ya changamoto ya soko. Lakini sasa hivi kulingana na upatikanaji wa soko karibu, sasa hivi mchimbaji akimaliza anaenda kuzalisha anarudi. So kumekuwa na mzunguko wa haraka ambayo unafanyika kati ya wachimbaji na biashara ya madini kuendelea. Ni jambo nzuri sana, na tunaendelea kusisitiza kwamba serikali iendelee kuboresha hayo masoko awe accessible kwa kila mchimbaji sehemu alipo, kwa madini mengine tofauti na dhahabu tu, kwa sababu bado kuna tini, kuna chrome, kuna nickel. Hayo ni madini yanapatikana Tanzania. Bado soko la hayo madini tunaomba serikali wazidi kuongeza nguvu, tupate hata soko ya madini hayo mengine.
Okay. Katika labda kama una neno la kushukuru serikali kwa kuendelea kufanya sekta ya madini ipande na wachimbaji wawe wana nafasi yao.
Ya, nashukuru serikali sana kwa hatua walioichukua. Kwanza ni kureview local content policy, ambacho ni kitu kimesababisha makampuni wa nje waweze kufanya kazi hapa Tanzania.
Hizi hapa Apollo ni kampuni ya uuzaji wa mitambo pamoja na uzalishaji.
Pia imesaidia pia kuinua makampuni ya Kitanzania na wao waweze kupata nafasi ya kufanya biashara kwenye migodi.
Sisi karibu sana tupo Mikocheni, barabara kama unaelekea kwa Apollo, tupo pale zetu sisi uuzaji wa excavator, loader kwa wachimbaji.
Zamani ilikuwa changamoto, unakuta kampuni iko hapa Tanzania lakini service zote, huduma zote zinatoka kwa kampuni za nje ya nchi.
Hii ni mitambo ambayo mizuri ambayo kusaidia wao, na tunatoa njia nyingi kwa benki, tunatoa sisi mfanyisi house, tunakopesha kwa wateja mitambo ambayo tunakopesha.
Lakini sasa hivi Neshi Mintek pekee imeajiri watu zaidi ya 30 na hao wanapata kazi kulingana na kuwezeshwa
Ya kuja ya kati, ya dogo, ya juu, wote.
Mnawakopesha mtambo kama huu bei gani?
kwa local content policy. So ni kitu kizuri sana, tunaipongeza serikali na
Mtambo kama huu tunauza milioni 300.
Milioni 350.
tunazidi kuishukuru kwa hatua
Na mimi naweza
Hata wewe unaweza.
walioichukua.
na huu
Sasa hivi local content policy inafanya
Huo tunauza milioni 210.
210.
mwekezaji aweze kufanya kazi akiwa na amani, pamoja na sisi
Mmeshauza mingapi kama hii?
Sasa hivi tumeuza
kampuni za Tanzania tuwe na uwezo wa kupata kazi migodi, tutoe huduma zetu kwa amani.
kwa Geita iko mingi, wachimbaji wengi wako huko Chunya huko, tunauza mingi mingi, yani inafika kama quantity kwa haraka haraka nikwambie 50 60 inafika ambayo iko
Wakija vijana wameungana pamoja, mna.